So yes guys, popote pale ambapo upo, tunasema mokoto popote, na ni vizuri sana kutafuta ushauri endapo unapitia hali ngumu ama unapitia hali yoyote ile, changamoto yoyote ile ambayo unaipitia kokote pale ambapo upo, either uko kazini ama uko nyumbani, either uko kwenye ndoa ama uko kwenye relationship, either uko safarini ama uko mahali popote pale, ukiona visanga visanga fulani vinavyotokea ama ukiona vitu fulani vinatokea na uvielewi, ni bora na ni vizuri sana ulizie ushauri na upate ushauri. Na ukipewa ushauri haimaanishi ufuatilie ule ushauri uliopewa, inategemea ule ushauri umetokea wapi. Ndio pale bado tunasema kwamba inategemea pia ni nani utakayemuuliza ushauri. So lazima tutafute yule mtu ambaye atakuwa perfect person ambaye atatupa ushauri. Lakini je, ni rahisi kumpata yule ambaye atakuwa perfect? Je, ni rahisi kumpata yule ambaye utamwambia mimi napitiwa hivi na hivi na hivi, atakuelekeza vizuri na kuelekeza kile ambacho kiko sawa, ili ukifuatilie either ama ufuate yale maelekezo ambayo amekupa, ili uokoke kwa lile jambo lisikudhuru, ama lile jambo lisikuathiri, ama lile jambo ambalo linataka kutokea ama wadhania litakutokea uliepuke. So kuna mwanadada wetu fulani hivi ambaye alikuwa yuko nchi ya Saudi Arabia, alikuwa afanya kazi ndani ya nyumba vizuri sana, lakini ikatokea visanga visanga fulani ambapo pale ndani ya nyumba alikuwa havielewi. Kiukweli alishindwa kuuliza yule madamu wake ama yule bosi wake wa kiume. Kwa sababu gani? Alikuwa bado ni mgeni pale ndani ya nyumba, na akaona akianza kutoa sauti ama kupaza sauti kuulizia hivi na hivi ni vipi, mbona sielewi, ataonekana kama yani yeye akili yake labda haieleweki. Yani alikuwa yajishuku sana ile way that yafikiria bado ni mapema sana mimi kuulizia ama kuanza kulalamika. So ndio pale ikabidi aanze kutafuta watu wa nyumbani ambao macha nyumbani, sana sana wale watu ambao walikuwa wenyewe wanauita watu wa kiroho. Kwa kweli ni msichana ambaye alikuwa amelelewa kwa maadili ya kanisani, na hivyo basi akaona kitu cha kwanza afaa ulizie ni yule mtumishi wake, yani yule mtu ambaye alimwambia kwamba ukisafiri ukiwa na lolote na lolote, wewe nipigie simu, tutafanya maombi na yale yote yatatoka. Na kiukweli alipopiga simu nyumbani aliambiwa the same thing, na akaambiwa tutafanya maombi. Na kadri vile ambavyo anafanywa maombi, kile kitu ama kile jambo ambalo alikuwa yaona pale ndani ya nyumba alikuwa haliishi, kwa sababu msichana alikuwa alalamika ya kwamba yasikia ama yahisi kama yaitwa ikifika usiku ile majira ya jioni jioni, yahisi jina lake laitwa, lakini kila akitoka nje pale ambapo yafikiria yaitwa, akitoka hivi haoni mtu yote ambaye yamuita. Sio kitu ilikuwa inaendelea kwa muda, na kila akifanywa maombi na yule mpasta wake ambaye alikuwa nyumbani, kila akimwambia muombee, kile kitu akiishi, yani kinaendelea. Kile kikikosekana leo, basi kesho ama kesho kutwa lazima kitatokea. Na kiukweli yeye mwenyewe ndio yajua ukweli, aidha alikuwa yaitwa ukweli ama alikuwa ni upepo ama alikuwa ni fikra zake ziko mbali, yeye mwenyewe ndio yajua pale ambapo yupo. So ilifika time kwa sababu kila wakati akifanya vile haoni kama vile vitu vinapotea. Ilifika time sasa akawa yaanza kutafuta ushauri kwa watu wengine ambao walikuwa kama ni group members ambao walikuwa wako. Kama tunavyojua wengi wa wasichana wanaosafiri Saudi Arabia huwa wana create group yao, wengi, sio wote lakini wengi wana create WhatsApp group yao ama Facebook account yao, alafu wanaanza either kushare zile vitu ambazo wanapitia ndani ya nyumba, akiwa either wanafanya kazi ama mateso ama raha ama kuonyesha yale kitu ambayo mtu anapitia ndo apate ushauri kwa wenzake, either aambiwe ama apewe ujasiri wa kuvumilia ama akatishwe tamaa aambiwe arudi nyumbani. So mwanadada yetu ndio kitu iliyotokea, alitafuta ushauri kwa wenzake kwa group, na mmoja wale kwa ile group akamfuata inbox, basi akamwambia kuna ujanja fulani mimi nilifanyiwa, na wewe pia naona ukifanya ujanja huo inshallah utasaidika. Na akajaribu kumuuliza ni kitu gani hicho nifanye. Huyu msichana bana akaambiwa ya kwamba wewe chukua kitunguu saumu, sijui limau, ugonge gonge, utie na kitunguu sijui nini, uchanganye, ufunge kwa kitambara cheusi, uweke chini. Yaani unaona anaambiwa vitu ambavyo hata yeye mwenyewe akashangaa kwa sababu ni mara ya kwanza yake kusikia. Na kama kweli kwa sababu yataka asaidike, yataka msaada kwa sababu kile kitu kimeendelea kwa muda mrefu, na aliambiwa ikifika tu mida kama hiyo ambao sana sana yasikia jina lake likiitwa, afanye vile vitu ambavyo yafaa yafanya, kwa sababu mwenzake ambaye yamwambia yeye yamwambia alikuwa akipitia vile vile, na akapigia ustadhi simu Kenya, na yule ustadhi akamwelekeza afanye vile. Sasa yeye yamueleza mwenzake afanye vile ili afanye nini, aweze kutoka kwa lile janga. Kwa kweli yule dada hakuwa na subra kwa yule pasta, kwa sababu alikuwa yafikiria yale maombi atachukua hatua haraka ama atafanya kazi haraka, lakini pasta alijaribu kumwambia awe na subra, lakini msichana ile subra ilimshinda. Ndio maana akaamua akachukua nini, akachukua advice ya rafiki yake. Na kama kweli alipochukua advice ya rafiki yake, ile masaa na masiku yaliendelea vile, lakini siku moja sasa alikuja akapatikana. Kiukweli tuseme tu kweli, ile kulingana naye mwenyewe ile sauti ilikuja ikapotea.
Baada ya kusikiza huyu rafiki yake vile vitu ambavyo aliambiwa afanye, ile sauti ilikuja akapotea baada ya kuwa amefuata vile vitu ambavyo ameambiwa rafiki yake afanye. Lakini siku moja alikuja akapatikana sasa, alijisahau akafanya vile vitu, na pale ndani kuna kamera, akaonekana live kwenye kamera ya kwamba anajichokora aziniana na anatoa sehemu zake za nyeti, kuna kitu fulani hapo na anakichomeka, yani anachomeka hapo ndani, anatia hapo ndani. Ndio pale akaja akaulizwa ni kitu gani ambacho huwa mostly ikifika time fulani na time fulani yafanya, ama time fulani na time fulani huwa yakiweka ndani ya suruali yake ya ndani. Ndio pale msichana akabidi hana budi, kwa sababu alionyeshwa video kabisa, akaambiwa bwana, kuna hii video tumeiona, kuna kitu fulani wewe weka na tumekufuatilia, imekuwa saa kila ikifika saa 9 jioni watu tunakuwa unaweka hichi kitu. Ni kitu gani haswa ambacho nakiweka, tuambie, tutaka kujua. So pale msichana ikabidi akawaambia ukweli bosi wake, akamwambia bana, ni hivi na hivi na hivi, mimi kwa nikisikia sauti yangu yaitwa kila wakati, ndio maana ikabidi nifanye nini, niweke hichi kitu, kwa sababu niliuliza rafiki yangu na akaniadvise akaniambia nikisheka hichi kitu, hii kitu itaniishia, kwa sababu ilikuwa inanikoroga, inanitoa paka time ya kufanya kazi, siwezi fanya kazi vizuri. Ndio pale mdosi wake akawa yamuuliza ni kitu gani ama ni sauti gani uko isikia ama ni nani mwenye kuwa kuita, mbona kwa nyumba hauitwi, hatuitwi sote, uitwe peke yako, kwa nini? Na hapa nyumbani kulikuwa na mfanyaji kazi kama wewe ambaye ameenda zake nyumbani roho safi baada ya kufanya kazi miaka 3 na hakuna hata siku moja tumemsikia akiitwa. Mbona yeye hakutulalamikia? Mbona umekuja lalamika kitu kama hichi? Na kama ulikuwa wasikia waitwa, mbona hukutuambia, hukutuarifu? Sasa umeweka miuda yako, hatujui kama nini waweka. Sasa baba ameniambia nikuregeshe nyumbani kwa sababu yafikiria wewe mtu ambaye zile tabia ambazo ni za kishirikina, na kiukweli sisi ushirikina hatupendi kwa nyumba yetu, na tumehakikisha kwamba ama tumeshuhudia kwamba unafanya ushirikina ndani ya nyumba yetu, na hilo jambo baba amekataa kulisikia na amesema nikuongeleshe, ujitayarishe ili kesho kutwa insha Allah kutafuta tikiti yako urudi zako nyumbani, kwa sababu kile kitu ambacho amekiona hatarajii akione tena na hataki akione tena, na ankataa kabisa wewe uniombe msamaha ama uniongeleshe chochote. So huyu mwanadada wetu, huyu msichana wetu hakupewa hata time ya kuwa ajieleze ama aombe msamaha kwa hawa watu, yani alikatazwa kabisa. Sasa swali lake kubwa lilikuwa ni je, wale watu walikuwa ni washirikina kweli? Walikuwa ni kama ametafuta nguvu ili awashinde, ama je ni yeye amefanya makosa kusikiza rafiki yake kufanya vile vitu alivyofanya, akizingatia hajamaliza hata miezi 6, yani probation period hajamaliza kabisa. So ni kitu ambacho msichana chamsumbua, na mpaka hivi tunavyoongea yeye asubiria time yake ili asafiri arudi zake nyumbani, kwa sababu yamemtokea ambayo hakutarajia kabisa. Kitu mimi nilichomwambia ni kwamba maokoto ni popote, na kama yameshindikana kule alikokuwa, basi riski yake ya juu ya kwamba haiko iko kule, avumilie inshallah, kisha rudi zake nyumbani, riski yake pale ambapo itaangukia ndio hapo hapo, either atakuwa atarudi Saudia, atasafiri nchi nyingine, ama atapata kibali chake, ama atapata riski yake Kenya, bado still itakuwa ni bora zaidi pia kulingana na vile ambavyo Mwenyezi Mungu amemwajalia ama amemwandalia, kwa sababu siku zote huwa mimi nasema ya kwamba kazi si Uarabuni peke yake. Of course watu wako Uarabuni, watu wengine wako nchi zingine mbali na Uarabuni, na watu wengine wako Kenya bado na maisha inasonga, usio? So this is KG Chipande guys, please make sure that you subscribe, like and share this video, sio?